Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumzia swala ambalo limegonga vichwa vya habari, swala la Jowie Irungu ama Joseph Irungu almaarufu Jowie kuhukumiwa kifungo cha kifo. Kuna taarifa hapa ambayo ni kwamba Hakimu Grace Nzioka anukuu mstari katika Biblia kabla ya kumhukumu kifo Jowie. Joseph Irungu almaarufu Jowie alihukumiwa kifungo cha juu zaidi kwa kosa la kumuua mfanyibiashara Monica Kimani. Jaji Grace Nzioka alifutilia mbali urekebishaji, upatanisho na afidia katika hukumu ya Jowie. Upande wa mashtaka na utetezi walikubaliana kuwa Monica Kimani aliuawa kwa njia ya kinyama na ya kutisha zaidi. Mahakama Kuu nchini Kenya imemhukumu kifungo Joseph Irungu almaarufu Jowie baada ya kumpata na hatia ya mauaji ya mfanyibiashara Monica Kimani. Na wakati wa hukumu ya Ijumaa Februari 9, Hakimu Nzioka alimuondolea lawama Maribe mashtaka ya mauaji, akampata Jowie na hatia ya kuendelea kuandaa hukumu ambayo ilitolewa Jumatano Machi 13, ambapo ni pale jana. Hakimu alionyesha umuhimu wa sehemu ya hukumu ya kesi yoyote, akisisitiza kwamba alichunguza ushahidi uliotolewa wakati wa kesi hiyo na kuupima kulingana na sheria ili kutoa hukumu inayofaa zaidi na inayolingana. Jambo moja lililokubalika kati ya upande wa mashtaka na utetezi ni kwamba mauaji ya Kimani yalikuwa ya kinyama na ya kutisha. Hakimu aliangazia jinsi mauaji yalivyopangwa na kutekelezwa na akaondoa urekebishaji, fidia na upatanisho kama chaguo linalowezekana la hukumu yake. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ilionyesha kuwa shingo ya Kimani ilikatwa vibaya kuonesha mtuhumiwa huyo hakutaka mwathiriwa apone. Picha za kutisha za tukio la mauaji hazikuwa jambo ambalo mtu angependa kutazama tena na zilikuwa za kuumiza familia kama alivyofafanuliwa na Jaji Nzioka. Alitoa ushahidi ambao ulithibitishwa kwamba mfungwa alipanga na kutumia mbinu za kitaalamu kumuua Kimani, na pia akarejelea Biblia akisisitiza kwamba hakuna sababu ya kuchukua maisha ya mtu yeyote. Kama alivyonukuliwa hapa, picha tulizoziona haziwezi kuonyeshwa hapa kwa ajili ya familia. Hakuna mtu ambaye angependa kuziangalia tena, sio mara moja, sio mara mbili. Hakumpa marehemu nafasi ya kuishi hata kwa dakika. Ni msiba wa kupoteza maisha. Hata upande wa utetezi uliungana na upande wa mashtaka kuhitimisha kuwa ni mauaji hayo yalikuwa ni ya kutisha zaidi. Mauaji haya hayakuwa ya bahati mbaya, yalikusudiwa, hayakuwa kitendo cha kujihami wala kwa uchochezi. Yalipangwa, yalikusudiwa na kutekelezwa, Jaji Nzioka alisema. Akirejelea Biblia kitabu cha Ayubu 1:12, Nzioka alionyesha jinsi uhai ulivyokuwa mtakatifu na hata Mungu mwenyewe hangeweza kuruhusu uadui kuchukua kutoka kwa mtumishi wake mwaminifu Ayubu. Wale wasioegemea imani ya Kikristo wanayoivumilia kwa sababu ninafanya hivyo, na hapo ndipo mahali pekee ningeweza kurejelea. Katika kitabu cha Ayubu 1:12 toleo jipya linasema, Bwana alimwambia Shetani, vema sana basi kila kitu alichonacho katika uwezo wako, lakini usimnyoshee mtu kidole chako. Ndipo Shetani akatoa mbele za uso wa Bwana. Akanukuu maandiko hayo Bi Grace Nzioka ambaye ndiye jaji aliyemhukumu Jowie Irungu kifungo cha kifo. Wengi wanaulizana kwa nini kifungo cha kifo, kwani hakungekuwa na hukumu nyingine ya kumpatia Jowie Irungu? Lakini nataka kufafanua kidogo tu kwa ufupi, ni kwamba kifungo cha kifo kwa sasa si kwamba mtu ananyongwa. Ni tofauti ya kufungwa kunyongwa na kuhukumiwa kifo. Yaani kuhukumiwa kifo inamaanisha kwamba Jowie Irungu atahudumu maisha yake yote katika gereza la taifa hili la Kenya. Kwa hivyo si kwamba anauliwa, lakini atakuwa amefungwa maisha yake yote gerezani.
Na vile vile pia katiba inaruhusu Jowie Irungu kuweza kusalimiwa ama kuja kusalimiwa na watu wake wa karibu kama familia yake, marafiki na watu wanaomuenzi kule gerezani. Vile vile pia katiba ya taifa hili la Kenya inampatia Joseph Irungu nafasi ya kufanya masomo endapo atakuwa anahitaji kufanya jambo lolote ambalo liko kule gerezani. Kwa mfano kuna zile yale masomo ya mikono, kwa mfano kuchonga mbao, yani useremala na nyingi nezo kule gerezani. Kwa hivyo ana nafasi hiyo, na vile vile pia Joseph Irungu atakuwa anatangamana na wale wafungwa wenzake, na si kwamba atatengwa na kuwa spesheli kule gerezani, bali atakuwa na wale wenzake, na vile vile pia atakuwa na uhuru kama wale wenzake tu ambao wamefungwa vifungo tofauti kule gerezani. Kwa hivyo Joseph Irungu almaarufu Jowie alihukumiwa kifungo cha kifo baada ya kupatikana na hatia ya kumuua aliyekuwa mfanyibiashara Monica Kimani. Upande wa familia ya marehemu Monica Kimani walipongeza mahakama na kusema ya kwamba hatimaye haki imepatikana baada ya kusubiri kwa miaka 6, kwa sababu mpendwa wao aliuawa kinyama mwaka wa 2018 Septemba. Vile vile pia familia ya Joseph Irungu inasema mahakama haikufanya sawa kwa kumhukumu kifungo cha kifo mpendwa wao. Kwa hivyo kama alivyozungumza mamake na ndugu yake jana, walisema ya kwamba wanaamini Mungu ataweza kumtoa, lakini vile vile pia wanaomba Mungu zaidi. Bado Joseph Irungu ana siku 14 za kukata rufaa dhidi ya hukumu yake ya kifo iliyotolewa jana na Jaji Nzioka. Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na swala zima hili na hukumu ya Joseph Irungu baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya Monica Kimani mwaka wa 2018 Septemba. Na dondosha maoni yako chini ya hiyo video. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.